Kwa jina naitwa Imam Suleiman Mogaeka. Kwanza kabisa napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya na kwa kunipa motisha zaidi katika kufanya mtihani. Kusema laki kuwa kwenye chumba cha mtihani sio kitu kirahisi sana. Kuna pressure nyingi kubwa sana, kuna wanafunzi kama 400,000 hivi kama sio 500,000 wanafanya huu mtihani mmoja. So unakuta kila mtu anataka kuwa top 10. So ukiona hichi kitu kidogo kinakupa kama pressure fulani. So nilichojaribu kufanya ni kumwomba Mungu niweze kuwa top 10 na kusema laki, na kimetokea kusema laki. Walimu walikuwa wananipa sana motisha, walikuwa wananiambia kwamba wewe una uwezo. Sasa unatakiwa uoneshe huo uwezo wako kwenye kufanya mtihani, pangilia sana kazi yako iwe vizuri, iwe ya kuvutia wasahihishaji, yani wakupe tick badala ya kukupa kosa. Wakati nikiwa nyumbani namshukuru sana mzazi wangu, mama yangu hapo, pia baba yangu na mdogo wangu. Mama yangu kila siku alikuwa ananileta hapa mida ya saa 12 ili alikuwa ananiwaisha shule, alikuwa ananipa motisha zaidi. Alisema kwamba yani nikifanya kazi naweza nikapata maajabu, na kweli nimepata maajabu.
Kwa majina naitwa Loy Martin Kitundu, mwanafunzi wa Feza Girls. Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya matokeo haya. Haikuwa rahisi sana, ni juhudi pia. Mwenyezi Mungu amenisaidia sana, walimu wangu, wazazi wangu. Yaani napenda kuwashukuru wote kwa ujumla, hata marafiki zangu wa shuleni, kwa sababu kuna wakati unakata tamaa, unasema mimi sidhani kama hata nitafanya vizuri, watu wanakuambia hapana, Loy tunakuaminia utafanya vizuri. Kwa mfano leo matokeo yametoka, wa kwanza kuniambia ni marafiki zangu, wameniambia wewe matokeo yametoka, hongera sana. Kwa hiyo marafiki ambao nasoma nao wananitia sana moyo, wamenisaidia hata kufika hapa nilipofika. Mazingira ya shule ni mazuri sana, ndio pia amenisaidia. Walimu nawashukuru sana, na pia wazazi wangu nawashukuru sana.
Mama yake Imam Suleiman Mogaeka ambaye amekuwa mwanafunzi bora kati ya wanafunzi 10 bora Tanzania. Naitwa Fatma Kadri Mogaeka. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumjalia mtoto wangu amefanya vizuri. Nashukuru sana sana sana, shukrani za pekee kwa walimu na wafanyakazi wote ambao wamempa mwanangu support kubwa. Walimu wamefanya kazi kubwa sana, muda wote wamempa ushirikiano mkubwa toka form 1 ameanza hapa mpaka leo hii amefanya vizuri katika mtihani, ni walimu. Nawashukuru sana sana walimu na wafanyakazi wote kwa ujumla.
Mimi naitwa Lydia John Zilaulula, ni mzazi wa Roy Martin Kitundu. Nimefurahi sana kwa matokeo ya binti yangu ambayo amekuwa kwenye 10 bora. Roy ni binti yangu ambaye namlea toka bado mdogo mpaka hivi leo. Nashukuru sana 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 shule ya Feza Girls. Nawashukuru walimu, nawashukuru uongozi wote wa shule kwa jitihada zao mpaka hapo alipofikia binti. Najua sio peke yake, lakini ni kwa msaada wa walimu na Mwenyezi Mungu pia alimtanguliza mbele. Wazazi wengine wafuatilie mwenendo wa watoto wao wanavyoenda shuleni, wanavyorudi wakague madaftari, waangalie maendeleo ya watoto, kwa sababu mzazi mwingine anaweza akafika mtoto nyumbani asiangalie maendeleo ya mtoto, asiangalie kwamba mtoto anaendaje. Na pia wao wanaenda mara kwa mara shuleni kuulizia matokeo ya watoto wao na kuangalia mwenendo wa watoto wao, wakishirikiana na walimu, ili kusudi walimu pia wanapata moyo wa kuendelea kuwafanyia vizuri, kwa sababu kama mzazi utakuwa unafuatilia maendeleo ya mwanao, na walimu hicho wanafurahi sana.
Watoto wetu wamefanya vizuri sana. Feza Boys na Feza Girls zimeweza kuingia katika top 10 ya kitaifa form 4. Pia tumeweza kupata mwanafunzi bora kitaifa form 4 na mwanafunzi bora kitaifa form 2, mmoja Feza Boys na mwingine Feza Girls. Ni furaha kwetu sisi, na hasa baada ya kuona juhudi zinazaa matunda. Watoto wetu wamesoma kwa bidii na wanastahiki matokeo waliyopata. Wazazi nao wamejitahidi ili watoto wao waweze kupata elimu bora, nao wameweza kupata matunda yao. Walimu hasa hasa, na walimu kwa sababu tunajua ndio wanaohangaika pamoja na watoto wetu kila siku na ndio walezi wa watoto hao, nao wameweza kuona matunda yaliyopatikana.
Kwa kwetu sisi ni faraja, ni furaha, tunaweza kuliendeleza taifa letu. Hawa ndio viongozi wa baadaye, na sisi kama shule haya ndio majukumu yetu, kuweza kutengeneza taifa la kesho lililokuwa bora, kushirikiana na serikali yetu ya Tanzania.
Tunapenda kuwashukuru wazazi kwa ushirikiano wao mkubwa ambao umetusaidia kupata matokeo haya. Tunawashukuru walimu kwa kazi kubwa walioifanya kukaa na watoto mpaka usiku kwa ajili ya kuwasaidia. Tunaishukuru serikali kwa ushirikiano wa hali na mali mpaka hapa tulipofika.
Form 4 wetu wametutoa kidedea, na ni waahidi waandishi wa habari tuombe tena mwezi wa 7 tukutane hapa hapa kwa Form 6 results, na hakika kwa mtakuja na mtaona pia matokeo ya Form 6 yakiwa yanang'ara.